Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hapa Mnandi, mabingwa wa mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga, ni kama heshima yenu mmeitafuta kwa nguvu.
Hatujatafuta kwa nguvu, heshima imetafutwa na imepatikana. Unajua siku zote mpira unachezwa wazi, hauchezwi chumbani, kila mtu ameona. Yanga wamegomea mara mbili. Kipindi cha kwanza baada ya kufungwa goli mbili wakagomea, lakini na kipindi cha pili pia wakagomea, kisa wanasema Simba wameweka ndondo. Ukiangalia watu walioenda kuscore ni Dr. Mo na Tobias mwanahabari ambaye pia ni mtu wa kushawishi watu kwenda hewani kwa sisi watu wa media. Kwa mimi naamini binafsi tuloshinda wameshinda maifiensa.
Furaha yenu imerejea.
Furaha haijarejea, ila kwa mashabiki tumeanza kutengeneza furaha yetu ya mashabiki kwamba wao walikuwa wanasema wana jasusi wao ndani ya klabu. Sisi tulikuwa na malengo ya kumgundua jasusi. Si walisema hata jana wamefuata mazoezini kule Kines, wanasema wana jasusi lao. Lengo tumjue jasusi ni nani ndani ya timu yetu na kule kwao ni nani anaopewa taarifa. Tumepata majibu kwamba jasusi hayupo kwa mashabiki, hayupo kwa wanachama, bado jasusi bake yupo ndani kule kule.
Oh, bado mnalia na jasusi ndani ya timu.
Bado tunalia na jasusi ndani ya uongozi, lakini ndani ya mashabiki, wanachama tumejisafia nia leo. Tumeona mechi tumeisimamia wenyewe, tumemaliza jambo wenyewe. Kipindi cha kwanza mtu kala kamba mbili safi, lakini mechi wakipiga wao unaona zinagonga besela, nyavu haionekani. Lakini leo nyavu zimeonekana na watu leo ile mwimbo hatuchezi. Leo wamebananishwa, wamecheza afu baadaye wameimba tena hatuchezi. Wamemaliza mechi.
Kwa maana hiyo Mnandi, unataka kuniambia licha ya kuwa mmepata matokeo leo dhidi ya mtani kwa upande wa mashabiki, bado unahitaji Simba wafanye kitu kingine?
Ya, hili jambo tumelianzisha na sio kwamba tumefanya hii Simba na Yanga kwamba tumeamua tu kutengeneza hii ushabiki wa Simba na Yanga. Sisi tuna group letu, sawa, ambayo inaitwa Tanzania Sport Influencers Promotion. Nguvu ya washabiki, nguvu ya taifa. Hii maana yake leo sisi tumefungua mashindano ya AFCON kule Morocco ambayo yanafanyika leo, na sisi tumeanza kufungua kwa bonanza. Nadhani katika mataifa yote ambayo yanashiriki yale mashindano, ni sisi pekee yetu Tanzania ndio tumetengeneza hicho kitu cha kujiweka attention kuelekea kwenye yale mashindano. Kwa naamini wa Tanzania tuwe attention kwa ajili ya kuisupport timu yetu kule Morocco.
Sawa, sasa tumalize na hili. Mmemleta kocha mpya leo, mmepata ushindi. Huoni kama ni mwanzo mzuri kwenye kuendelea? Kikao kimekaliwa, watu wamekuja nje, viongozi wamesema hamna changamoto ndani ya uongozi. Mmekuja mkatambulisha kocha mpya, mmekuja leo mmepata ushindi. Si mwanzo mzuri kuelekea kwenye ligi?
Kwenye ligi bado shida za kule zitaendelea kule, kwa sababu kule ni ndo sehemu yetu. Si mashabiki tukaa tuonyeshe kwamba je, tunaongea kwenye vipaza, je, mpira upo mguuni? Mimi sikuonekana kwenye pitch kwa sababu nilipewa kazi maalum, nilikuwa steward, nilikuwa nasimamia ulinzi. Jeshi la polisi alikuwepo kabisa kwenye kusimamia ulinzi. Tulisimamia wenyewe na mambo yalienda shwari. Bin sawia, washabiki wameingia vizuri na nawapongeza, hawakuleta lasha za hapa na pale mpaka mechi inakuja kumalizika kwa wenzetu kuikataa mechi baada ya kuona tayari washakandamizwa goli mbili. Kwa hiyo naamini binafsi swala la benchi la ufundi lililosajiliwa sio kwamba tumeanza vizuri kwa sisi mashabiki. Si mashabiki tumeshinda. Tunasema kwamba mwanzo wetu mzuri wa bonanza, lakini kwenye timu yetu ni bado tunahitaji viongozi kushikamana ili kuhakikisha kwamba timu ikirejea kwenye break ya mashindano ya kimataifa ya AFCON, tukirejea sasa maana yake tufanye vizuri kwenye ligi na bado tuna mechi nne tunataka tufanye vizuri. Kwa hiyo kocha mimi nimempa tahadhari, akija aje na kibegi kidogodogo, asije na begi kubwa. Akija na begi kubwa kinawezekana kikamkuta kilichomkuta mwenzake. Kacheza mechi tano na akaondoka, na kwa mara ya kwanza kumwajiri kocha Simba akadumu ndani ya mechi tano akaondoka. Hajawahi kutokea hivyo. Kwa mara ya kwanza kaingia kwenye kitabu hicho. Kwa hiyo na yeye binafsi ajiangalie anaweza kuingia kwenye hicho kitabu, kwa sababu bado kule ndani hakujaa shwari hivyo. Watulie, waweke mipango yao, naamini tunaweza tukafanya vizuri. Lakini kama mipango yao haijakaa sawa, bado yule jasusi anatoa taarifa, naamini hatuwezi kufanikiwa. Ila kwa mashabiki, hata kama tunapiga tena saa 8 usiku, Yanga anakufa tena.
Bwana, umesema kwamba jasusi bado. Kwa hiyo bado una imani?
Kwani jasusi yuko ndani ya mashabiki? Yaani tumeanzisha ile bonanza kwa mambo mengi. Tuangalie yule jasusi yupo kwa mashabiki na wanachama ama jasusi yupo kwa viongozi. Hii mechi tumeisimamia wenyewe. Kila kitu tumefanya wenyewe, ndio maana Yanga unaona hapa karudisha ule wimbo wake wa msimu uliopita kutaka ubingwa. Hatuchezi. Na mwenyekiti wao Godi umemuona hapa anasimamia kwamba mechi isichezwe. Baadaye wanalazimishwa wacheze, mashabiki hawataki, wanaendelea kurusha chupa. Maana yake wameonyesha nidhamu mbovu. Sisi tuwafungwa mara sita kwenye ligi, lakini tumekuja kwa wingi na tukuonesha hiyo nidhamu mbovu, na hata kama tungefungwa wasingerusha watu chupa. Hii ni mechi ya hisani. Kwa hiyo naamini tunafanya mambo yetu kimkakati zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.